Ndugu yangu, harakisha, harakisha. Bosi hata alikuja hapa akateta sana.
Najua kama nimechelewa, hata ndio maana naharakisha.
Tutaweza kuikosa hii kazi, ndugu yangu.
Hakuna shida, nishafika.
Haya.
Tutaendelea na kazi haraka tumalize.
Haya.
Haya.
Maisha siku hizi. Shamba kule nakusubiri. Kilimo nacho. Sasa tufanye bidii. Tupate bidii angalau kama uende kinywaji.
Kama nyumbani hakuna kitu. Sasa ndio maana muda mwingine unatakiwa ujitume. Ili upate subiri kisha tena uangalie mambo mengine.
Kweli ndugu yangu, ila mimi naamini katika maisha kujituma ndio siri ya mafanikio, au wasemaje? Kujituma ndio siri ya mafanikio, ndugu yangu.
Unajua, bila kujituma kufanikiwa katika maisha ni ngumu sana.
Kabisa. Kumbe unatambua hilo.
Ndio maana watu wengi wenye wamefanikiwa katika maisha wamejituma kitambo. Lakini wewe ukimuona unaweza ukadhania aliamka kabisa akajiona tajiri.
Hapana, utajiri lazima, utajiri unaanza hivi, ndugu yangu. Utajiri unaanza hivi. Matajiri wengi walifanya hizi kazi.
Ni kweli.
Ila hawezi kuambia. Mimi naamini hivi.
Hata pia mimi nafanya hizi kazi lakini na malengo ya kufika.
Mimi naamini nitakuja miliki gari, ndugu yangu.
Pia mimi nina imani zinaweza zikanifikisha mbali sana na kufanikiwa katika maisha yangu. Nina imani kama hiyo.
Sasa tuache kuongea kwa sababu tukiongea sana inaweza isifanyike.
Unajua ukifanya kazi ukiongea, inaweza kuchoka.
Kwa sababu
Tunaongea na na kujipa moyo kwa maisha.
kwa sababu mimi naamini Mimi naamini utatumia nguvu nyingi katika kuongea hadi uchoke.
Sawa, tunyamaze kidogo. Tufanye kazi.
Ni sawa, ndugu yangu. Sasa tujitume, ndugu yangu.
Ni sawa, nimekuelewa. Vipi rafiki yangu, umeamkaje?
Nashukuru sana ndugu. Karibu. Karibu, karibu.
Asante. Naona unaendelea na kazi polepole bwana.
Eh, ndugu yangu, najituma, najituma, najituma.
Naona kazi imekulemea sana.
Eh, niko na pojo hapo ya kupanda. Lakini naona kwanza nisafishe ili kazi iwe shwari.
Okay, sawa, haina shida. Acha nikusaidie kidogo basi.
Nitashukuru, ndugu yangu.
Eh, acha nikusaidie.
Maana kazi imekuwa ngumu sana kwako.
Kabisa, kwa sababu akufaye kwa dhiki ndiye rafiki.
Okay. Haya, sawa.
Ndugu yangu Omi, waonaje maisha hapa kijijini? Maisha ya shambani namaanisha. Unajua watu wengi huwa hawaamini wanaamini maisha ya shamba ni kuchoka. Ila wanasahau kuwa shambani ndio kila kitu. Hata bidhaa zinazopatikana madukani huwa zinatoka shambani.
Unasema ni kweli rafiki yangu.
Ndugu yangu Omi,
Naam.
naona umechoka sana.
Eh, nimechoka kweli.
Najua kutoka asubuhi hujapata kopo la uji.
Lakini nilianza kufanya kazi kule kwangu kabla sijaja hapa kwako.
Pole pole ndugu yangu.
Nisaidie.
Sasa naomba tuende tukapate kopo la uji, alafu hii kazi itaendelea baadaye.
Asante, nitashukuru sana.
Haya. Twende ndugu yangu, twende. Twende ndugu yangu.
Acha nimalizie hapa kidogo.
Oh.
Eh, we tangulia, mimi naja.
Ni sawa ndugu yangu.
Haya, sawa.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Shukuru.
Uji ni moto. Karibu ndugu yangu, karibu.
Asante sana. Chunga usije ukaungua.
Haina shida, hii ndo kazi yetu. Bado sijapata shemeji yangu.
Haina shida.
Sijapata shemeji bado.
Lakini fanya bidii uoe, maana sio maisha haya.
Jikaza kabisa.
Hayo ni maisha ya muda tu.
Acha tupate kopo la uji. Kunywa, kunywa ndugu yangu.
Asante.
Kunywa rafiki yangu. Kunywa kabisa. Ndugu yangu Omi, haya ndio maisha.
Ndio maisha kweli.
Nakwambia maisha ya shambani ndugu yangu ndio maisha.
Ni maisha kweli.
Hata wanaomiliki magari ndugu yangu walianzia tu hapo.
Eh, magari yanatoka shambani. Magari watu wanatoa shambani. Lakini kwa kuwa tu watu wengi hawajaigundua hiyo siri.
Ndugu yangu Omi, una nini? Mbona ni kama kuna kitu unafikiria?
Wacha tu, haya maisha ni magumu sana.
Hapana, usiwaze hivyo ndugu yangu, unakosea.
Huwezi ukajua, lakini haya maisha ni magumu kweli.
Usiafikirie hayo ndugu yangu, usiafikirie hayo. Hayo ni maisha tu ya mpwito.
Shida huwezi ukajituma kufikiria. Huwezi ukajituma kufikiria mambo mengi, lakini shida ndizo zinazokufanya wewe uyafikirie mengi.
Lakini hata vile vile hakuna marefu asiyokuwa na ncha.
Ni kweli.
Kila kitu iko na mwisho wake.
Unaniambia kweli rafiki yangu, lakini sidhani kama naweza nikajizuia kutokuwa na mawazo kama hivi.
Wenye lugha wanatuambia siku zote mtu ni utu. Asiye na utu basi ana kutu.
Nashukuru, nasema ni kweli. Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Tambua hilo. Kunywa, kunywa, kunywa uji rafiki yangu. Kunywa uji, kunywa uji.
Asante, asante.
Kunywa uji rafiki yangu.
Asante.
Kwanza maji mwanangu. We. Karibu.
Asante mama.
Kuna nini mwanangu? Ni juzi juzi tu tumekuozesha. Miezi 3 tu imepita. Leo unaingia mbio mbio. Shida iko wapi? Na ni kitu gani kimetokea huko? Ama huyo kijana amekufanya nini? Kwa sababu venye umekuja, sidhani kama umekuja kwa uzuri mimi. Bila kupiga hodi mwanangu, hata nimeshtuka. Nimefikiria sijui ni nani ameingia, kushtukizia kumbe ni wewe. Shida ni nini mwanangu?
Mama, ndoa yangu imenishinda mimi.
Imekushinda kivipi? Kwa sababu kutoka uende, hakuna siku umepiga simu ukaeleza shida. Ninakupigia simu, ninakusalamia, ninakuuliza unaendeleaje, unaniambia unaendelea vizuri. Hakuna siku umeniambia shida yoyote. Nashtukizia leo umekuja hivi. Kulikuwa na shida gani?
Ningekupigia vipi simu wakati simu yenyewe hata amenipokonya? Kuna kijana fulani amenipokonya kiasi kwamba hata nimekosa njia ya kupiga nyumbani simu angalau nimsalimie. Si ilikuwa vigumu?
Pole mwanangu, haya nieleze ilikuwaje sasa? Mpaka ifikie hapo. Ilikuwa vipi mpaka ifikie kwa kupokonywa simu mwanangu?
Mama, unajua mwanzo wa mimi na yule mwanamume kujuana kulikuwa...
Japokuwa kazi ya ukulima ni ngumu sana, lakini nina imani naweza nikafanikiwa kupitia hii kazi. Naona hii kazi ya ukulima itanifikisha mbali sana. Hey, naona mazao yangu yananawiri sana siku hizi. Bila shaka naweza nikafika mbali katika maisha kupitia haya mazao hapa. Maana nikiyauza naweza nikafanikiwa kupata hata shilingi 20,000 na zikawa sababu ya mimi kusonga mbele katika maisha yangu.